Bwana Yesu atukuzwe. Tunashukuru kwa sababu ya wakati wa leo. Tunataka kuanza ibada yetu, tunaanza na mafundisho. Asante kwa wewe ambao uko tayari kusikia. Tunaenda kujifundisha jinsi ya kusamehe na jinsi ya kuachilia ili Mungu atupiganie na jinsi inafaa Mkristo kuenenda. Wacha tukaweza kusomewa andiko na msomaji wetu wa leo ili tuzidi kujifundisha katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6 kuanzia kwenye mpaka 7. Karibu msomaji.
Basi ikawa katika siku hizo, wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, palitokea manung'uniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani dhidi ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahaulika katika mgawanyo wa chakula wa kila siku. Wale mitume 12 wakakusanya wanafunzi wote pamoja wakasema, haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu ili kuhudumu mezani. Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema, waliojawa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii. Nasi tutatumia muda wetu kuomba na kuhudumu ya neno. Yale waliyosema yakawapendeza watu wote, nao wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa na imani na Roho Mtakatifu, pamoja na Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena na Nikolao, mwongofu kutoka Antiokia. Wakawaleta watu hawa mbele ya mitume, nao wakawaombea na kuwawekea mikono juu yao. Neno la Mungu likazidi kuenea, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka sana katika Yerusalemu, hata makuhani wengi wakaitii ile imani. Stefano akiwa amejaa neema na nguvu za Mungu, alifanya ishara na miujiza mikubwa miongoni mwa watu. Hata hivyo, ukainuka upinzani wa watu wa sinagogi la watu huru, kama ilivyokuwa linaitwa, la Wayahudi wa Kirene na wa Iskanderia, na wengine kutoka Kilikia na Asia. Watu hawa wakaanza kupingana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hekima yake wala huyo Roho ambaye alisema kwake. Ndipo kwa siri wakawashawishi watu fulani waseme, tumemsikia Stefano akisema maneno ya kufuru dhidi ya Mose na dhidi ya Mungu. Wakawachochea watu, wazee na walimu wa sheria, nao wakamkamata Stefano wakamfikisha mbele ya baraza. Wakaweka mashahidi wa uongo ambao walishuhudia wakisema, mtu huyu kamwe haachi kusema dhidi ya mahali hapa patakatifu na dhidi ya sheria. Kwa maana tumemsikia akisema kwamba Yesu wa Nazareti atapaharibu mahali patakatifu na kubadili desturi zote zilizopewa na Mose. Watu wote waliokuwa wameketi katika baraza wakimkazia macho Stefano, wakaona uso wake unang'aa kama uso wa malaika. Neno la Mungu.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba unaweza kuwa wewe umechaguliwa. Nataka niongee na mtu anayefanya kazi ama na mtu ako na ndugu yake ama na mtu ambapo ni kiongozi. Ya kwamba Stefano akachaguliwa na jambo likapendeza watu wengi sana. Lakini kuna watu walianza vitina kuchochea watu ili wasisikize kina Stefano. Wakaanza uchochezi, wakawashika Stefano, wakashika Stefano wakaweka gerezani kwa sababu la neno la Kristo. Wewe unaweza kuwa maybe unamtumikia Mungu, unapigwa vita kwa sababu ya Kristo, unapigwa vita kwa sababu ya kazi yako. Nataka niseme na wewe, si ya kwamba unapigwa vita kwa sababu wewe ni mbaya, hapana. Ni kwa sababu umewashinda. Maybe umewashinda kimapato, umewashinda kihekima vile Stefano alishinda kwa hekima. Maybe umewashinda kwa sababu vitu ambavyo unachofanya, maendeleo ndio inafanya unapigwa vita. Mti wenye matunda ndio unapigwa vita. Walipomchagua Stefano, Hawakujua Stefano atafanya mambo makubwa kama hayo. Hawakutarajia. Waliompiga Stefano ni wale watu ambao walikuwa wameokoka, wale watu ambao walikuwa wanamjua Mungu, wanamuelewa Mungu vizuri sana, lakini waliingiwa na wivu kwa sababu Stefano anamtumikia Mungu sana, kwa sababu Stefano anafanya ishara sana, kwa sababu Stefano anaponya watu wengi sana, kwa sababu Stefano anafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ikabidi watu wakaanza kuchochea wengine. Kuna mtu mmoja akaenda kuchochea watu wengine na kumvunja moyo na kusema ya kwamba Stefano anahubiri kinyume na nani? Na Musa. Wakasema tena hata Yesu anahubiri ya kwamba Yesu amesema atabomoa hekalu na ajenge na siku moja. Wakasema ya kwamba Yesu anatusi Wayahudi. Lakini ukweli ni kwamba aliwaambia ukweli. Watu siku hizi wapendi ukweli. Si tunapigwa vita sababu wewe labda wewe ni mbaya? Hapana. Watu hawapendi ukweli. Unaweza kuwa katika ofisi. Kwa hiyo ofisi unafanya ukweli, unafanya haki, unachukiwa na watu kwa sababu unafanya haki. Unaweza kuwa labda kwa ndoa, wewe katika ndoa yako uko na haki katika ndoa yako, uko straightforward katika ndoa yako, unapenda ukweli katika ndoa yako, unaenda straight, hautumikii madawa, unamtumikia Mungu, ndio maana unapigwa vita. Lakini ungekuwa wa dunia, dunia ingekupenda. Hiyo sababu wewe si wa ulimwengu, ulimwengu inakuchukia. Usifadhaike, usione uchungu. Wewe endelea kusonga mbele na kumwabudu Mungu. Usivunjike moyo. Hata ukifutwa kazi, wewe songa mbele. Hata ukipigwa kwa sababu ya Kristo, wewe songa mbele. Stefano ilibidi wakatuma Sauli akakuja kumuua Stefano. Na Stefano walipomuuliza Stefano, wewe unamwabudu Mungu gani Stefano? Akasema Yesu Kristo Mnazareti. Vile unaambia kwamba Mungu wetu ni Yesu Kristo Mnazareti. Stefano alikuwa anamhubiri Yesu Kristo Mnazareti. Na kuna Wayahudi walikuwa wanahubiri lakini wanaabudu Yesu. Na kuna Yesu Yusto, kuna Bari Yesu. Lazima ujue ni Yesu gani ambao unamwabudu. Stefano alipigwa vita kwa sababu anamwabudu Yesu wa ukweli ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti. Na akawa anafanya matakwa inayompendeza Yesu. Lakini kuna baina ya Wayahudi waliona wivu na wakaona uchungu kwa sababu ya Stefano. Nataka waweze kusikia. Unaweza kuwa unafanya biashara. Vita zimeinuka kwa biashara. Si ya kwamba ati wewe ni mbaya, hapana. Ni kwa sababu wamejaribu kukuroga, biashara inaendelea. Wamejaribu kukuchochea, biashara inaendelea. Wamejaribu kuenda mpaka penye unatoa vitu kuchochea, lakini bado unapewa tu. Wamebidi waingize vita, uadui baina yako na hao. Wachana nao, songa mbele, zidi kumtafuta Yesu. Unaweza kuwa pale kazini, labda kuna watu wamekujaribu na wanataka ongo, wanataka wakupatie ongo, umekataa. Maybe kuna watu wanataka wakuje pale kinyume, lakini umekataa, uko straight, ndio maana unapigwa vita. Si ya kwamba wameinuka maadui wanakufanyia vitina kwa sababu gani? Hapana, kwa sababu unapenda haki kama Stefano ama kama Yesu. Usirudi nyuma kufanya wanadamu wanataka, maana wanakulazimisha uabudu miungu zao. Waweze katika area hiyo area watu waendeleangi, watu wasomi na wao unasomesha watoto, watakupiga vita. Ukikubali kufuata mambo yao, utakuwa umeabudu miungu zao. Utakusomesha watoto miungu yao ya umaskini, miungu yao ya vita, vifo za mapema, miungu yao ya vitina, miungu zao. Miungu zao. Kuna mtu unaweza kuwa unasaidia, lakini ule mtu unampatia, anaenda mbele, unasikia kurudisha nyuma. Ule mtu ana miungu, anataka uabudu miungu zake ama madhabahu yao. Usikubali kurudishwa nyuma na madhabahu ya kwenu ama ya muji. Stefano, walipokuja wakamuji Stefano, walipojaribu Stefano kutega mitego imeshindikana, wakataka kumuua Stefano. Akawa na hekima kubwa sana, ikawashinda, hekima ya Stefano ikawashinda. Wakajaribu kuja kumhoji, akawaambia anamwabudu Yesu Kristo Mnazareti. Wakasema yeye ako kinyume na Yesu na anaabudu, anafundisha watu desturi zisizokuwa nzuri. Wakachukua mawe wakampiga. Stefano akasema, nimeona mbingu zimefunguka na Yesu Kristo Mnazareti ameketi kwenye kiti cha enzi. Na akasema, e Bwana, uipokee roho yangu, bali usiwatende mema, bali usiwaadibu, bali usiwahesabie makosa, wasamehe walijua litendalo. Wanayekupiga wangejua ni nani, hawangepigana na wewe. Wanayekunenea uongo wangejua ni nani, hawangepigana na wewe. Wanayetaka kukuua wangejua ni nani, wangeachana na wewe. Wanayetaka ufilisike wangejua ni nani, wangeachana na wewe. Ambia tu Mungu awasamehe, walijua litendalo.
Wewe zidi kumwabudu Mungu, wewe zidi kumtafuta Mungu, zidi kumuinua Mungu, wasamehe na uendelee mbele. Na Yesu akubariki. Tuombe. Bwana Yesu, ni kwa jina lako na kamili watu wako mikononi mwako, wapiganie, watetee Bwana Yesu. Tunakausha kazi zote ya maadui na wachawi, nakemea mizimu, nakemea uganga, nakemea madhabahu ya uganga, nakemea roho cha Bwana Yesu. Yesu, na njia ya maadui wanagiza utelezi. Anayenisikiza Bwana Yesu, mfungue na umpiganie, na ukampe nyota, ukampe ushindi, na ukamtawale Baba yangu. Pokea jeme wako, pokea anointing, na Yesu awe adui wa maadui zako, nawe mtesi wa watesi wako, na Yesu akutetee usiku na mchana. Kwa jina lako Yesu nimeshukuru, na Yesu nimeamini. Amen. Amani unayo. Ukipata andika tu amen. Yesu akubariki kutende mema.